لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Katika dini ya Kiislamu, Eid al-Adha ama sikukuu ya kuchinja ni sikukuu kubwa inayofanyika baada ya kuisha kwa Hija. Sikukuu hii huashiria kuisha kwa ibada ya Hija eneo la Mina nchini Saudi Arabia, lakini huadhimishwa na Waislamu duniani kote kama ishara ya kumbukumbu ya imani aliyoionyesha Ibrahimu. Eid al-Adha huanza siku ya 10 ya Dhul-Hijja, mwezi wa mwisho kwenye kalenda ya Kiislamu, na hudumu kwa muda wa siku 4, na huanza baada ya siku ambayo Waislamu humaliza Hija wakishuka kutoka Mlima Arafat. Sikukuu hii husherehekewa na Waislamu duniani kote kama zilivyo tamaduni za imani ya dini nyingine. Yafuatayo ni mambo matano ambayo Jumia ingependa uyafahamu kuhusiana na sikukuu hii. Historia ya Idi, yaani Eid al-Adha, ni sikukuu ya Kiislamu inayoadhimishwa kukumbuka tukio la Nabii Ibrahimu kuwa tayari kumtoa sadaka mwanaye wa pekee kwa kuchinja kama alivyoagizwa na Mungu. Ingawa alikuwa ni mtu mwema na aliyempenda mwanawe, imani yake na kujitoa kwa Mungu vilikuwa na nguvu zaidi kiasi ambacho angeweza kufanya chochote alichoagizwa. Kitendo cha utayari wa Ibrahimu kumtoa sadaka mwanaye wa pekee kwa Mungu kilipelekea Mungu kutoruhusu kuchinjwa kwa mtoto yule, na badala yake akampatia mwanakondoo kuwa mbadala. Kitendo cha kuchinja mnyama kwa wengi walio nje ya imani ya Kiislamu wamekuwa wakilitafsiri hili tukio tofauti. Kinyume chake, Waislamu huwachinja wanyama wao kwa kutanguliza sala kwanza na kuwachinja kwa jina la Mungu ambaye amewapa mamlaka juu ya wanyama hao na haki ya kuwala. Hata hivyo, Waislamu wanapolitaja jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja ni kutukumbusha kwamba uhai ni kitu kitakatifu, na kwa hiyo kiuhalisia hukifanya kitendo hiko kwa kumbariki mnyama na kumshukuru Mungu pamoja na kutambua utakatifu wa maisha ya mnyama. Nyama inayochinjwa hugawiwa kwa familia, jamaa na masikini. Eid al-Adha pia hujulikana kama sikukuu ya kuchinja kondoo, ng'ombe, mbuzi au ngamia ni sadaka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nyama itokanayo na sadaka hugawanywa katika mafungu matatu, ya theluthi moja kwa ajili ya familia, theluthi nyingine kwa ajili ya marafiki na majirani, na theluthi inayobakia hugawiwa kwa masikini. Baadhi ya watu mbalimbali wameeleza siku hiyo ya Eid al-Adha.
Pata sikukuu katika Uislamu zinaambatana na ibada. Ibada ya mwezi wa Ramadhani wote watu wanafunga, lakini ndani ya kufunga ni kutengeneza maadili ya yule anayefunga, kujua uchungu wa njaa ili amthamini aliyekuwa hana njaa. Anaambiwa asitukane tukane ili kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Anaambiwa hata akija mtu mgomvi akampiga, mwambie mimi nimefunga, siko tayari kugombana na wewe. Lengo kubwa funga yote ili ni kumtengeneza mtu atoke katika maadili ambayo yaliyokuwa yako mazuri. Ikimalizika funga hii, watu wanasherehekea, na sherehe nzuri sasa ndio watu kula vyakula vizuri, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wasiokuwa na uwezo na vitu kama hivi. Hii Eid al-Fitri. Ukija katika upande wa Eid al-Adha, nayo inatanguliwa na ibada kubwa sana. Waislamu dunia nzima wanakutanyika Maka pale wakiwa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Hija.
Na hiyo Idi ya kuchinja kuna sheria zake, sio kwamba unachinja tu ili mradi unachinja. Kuna viumbe vya kuchinja, na huyo kiumbe, huyo mnyama wa kuchinja lazima awe na miguu minne. Kwa hiyo tunaweza tukachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, swala, wale ambao wamehalalishwa, yani hivyo kuliwa, maana kuna viumbe vingine kwetu sisi ni haramu.
Kwa hiyo kwenye Idi ya kuchinja mtu asije akasema anachinja kuku amesema amechinja, hapana. Lazima awe mnyama mwenye miguu minne, na ile nyama unayochinja unaenda kugawa kwa maskini, mafukara, watu wasiojiweza, ili uweze kujiongezea thawabu kwa Mwenyezi Mungu wako.
Wanapochinjwa wale wanyama, unapoenda kugawia watu, kuna wengine maskini, kuna wengine wana uwezo wa kawaida, huenda wengine hata walikuwa hawana uwezo wa kupata hiyo nyama. Unajua siku za sikukuu na maisha ya siku hizi yalivyo gharama sana. Kwa hiyo unavyofanya vile, unavochinja, unavoenda kugawa zile nyama kidogo inakuwa afadhali. Ya, unakuwa umewasaidia kwa kiasi fulani, ingawa wewe hutakiwi kuangalia hicho kitu, wewe uchinje kwa ibada kama ibada.